Nikukaribishe tena mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Lakini wakati huu tuna nini? Ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Urusi Bwana Sergei Lavrov anasema kwamba nchi za magharibi wakati huu zinatafuta vita visivyo vya lazima na nchi yake ya Urusi. Zaidi endelea kuwa nami ni kujuze juu ya hili. Wakati Urusi ikiendelea na vita huko nchini Ukraine, lakini pia ikiendelea kudhibiti maeneo mbalimbali huko nchini Ukraine, nchi za magharibi zinatafakari njia mbadala ya kuweza kufanya makabiliano na Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi amesema kuwa uhusiano wa Umoja wa Ulaya mkabala na Urusi si wa kirafiki wakati huu. Na hii ni kutokana na kile ambacho Urusi nakionyesha huko nchini Ukraine, ikiwa mataifa ya Umoja wa Ulaya yanapeleka silaha mara kwa mara huko nchini Ukraine. Hata hivyo, miongoni mwa silaha ambazo zinapelekwa huko Ukraine ni pamoja na silaha zenye viashiria vya nyuklia. Marekani pamoja na Uingereza zimetanabahisha kuendelea kuiunga mkono nchi ya Ukraine, lakini pia kwa upande sasa Umoja wa Ulaya, ambapo Uingereza si sehemu katika Umoja wa Ulaya, lakini pia nchi kama Ujerumani, nchi kama Ufaransa zinatazama njia ya kuweza kuimaliza nchi hiyo ya Urusi. Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi, amesema kuhusu uhusiano wa Urusi na Umoja wa Ulaya kuwa Urusi inautambua Umoja wa Ulaya kama muungano usio rafiki, ambapo amesisitiza kuwa uhusiano dhaifu wa Umoja wa Ulaya na Moscow ni suala ambalo limesababishwa na nchi wanachama wa umoja huo kupitia uungaji mkono wao wa silaha kuipatia nchi ya Ukraine. Lavrov ameongeza kusema kwamba iwapo italazimika, Moscow itachukua hatua kujibu hatua za uhasama kwa mujibu wa maslahi ya taifa la Urusi na kulingana na kanuni zinazochukuliwa katika uga wa kidiplomasia. Amesema nchi za magharibi haziko tayari kufanya mazungumzo na Moscow, bali zinatafuta njia mpya ya kuiwekea vizingiti Moscow. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi amesema Marekani ni chanzo kikuu cha kutekelezwa sera dhidi ya Urusi. Kwa upande wake, Josep Borrell, mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya, aliwahi kudai kuwa Russia inakiuka mara kwa mara sheria za Umoja wa Mataifa licha ya kuwa mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la UN, na kwamba Umoja wa Ulaya utasimama imara mkabala wa hatua yoyote ya kutumia vibaya nafasi ya uwenyekiti wa Urusi. Hata hivyo, Rais Vladimir Putin naye mara kadhaa amesema nchi yake itakuwa tayari kupambana na yeyote atakayejitokeza, hasa nchi za Magharibi pamoja na Marekani, wakati huu ambapo zinatafuta njia ya kuiparaganyisha nchi hiyo ya Urusi. Lakini pia Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje wa Urusi, amesisitiza kuna umuhimu wa nchi yake ya Moscow kushirikiana na Teheran, Beijing, Ankara na New Delhi na nchi nyingine za pembezoni mwa bahari ya Kaspi. Akizungumza katika mkutano wa viongozi wa maeneo ya Urusi, Sergei Lavrov amesema kuna umuhimu wa kuimarisha ushirikiano kati ya Urusi, Iran, China, Uturuki, India na nchi nyinginezo ambazo kwa namna moja ama nyingine zitaweza kuonyesha mfumo wa dunia wa kambi kadhaa, jinsi ushirikiano wa kuleta maendeleo unavyotakiwa kuwa. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi ameeleza kuwa Moscow inategemea kupanua uhusiano na nchi za kundi la BRICS na kwamba ni muhimu kushirikiana na Iran, Uturuki na nchi nyingine za kando kando ya bahari ya Kaspi. Lavrov aidha amesisitiza umuhimu wa kuimarisha ushirikiano kati ya Urusi, Iran na Uturuki na akaongeza kwamba Moscow ina hamu ya kusaini mikataba zaidi kati yake na India pamoja na Uchina. Hii ni katika hali ambayo muungano kati ya Moscow, Teheran, Beijing, Ankara na New Delhi umeimarika sana hivi sasa kuliko huko nyuma baada ya Urusi kuanzisha operesheni za kijeshi huko Ukraine mnamo Februari 24 mwaka huu, ambapo nchi za Magharibi hususan Marekani na Uingereza zilifanya jitihada kuu za kuitenga Urusi kimataifa kupitia kushadadisha vikwazo dhidi ya nchi hiyo na kuipatia Kiev silaha nyepesi pamoja na zile nzito. Hata hivyo, wakati huu ambapo Urusi inatengeneza uhusiano ni wakati mwingine ambapo inajiandaa kupambana na mataifa hayo ya Magharibi. Aidha, wakati Lavrov anasema kwamba Urusi itakuwa tayari kurusha makombora yake kuelekeza katika nchi ambazo zitaleta uchochezi, ni wakati ambapo inatengeneza mahusiano ambayo inadhani itakuwa na msaada wakati itakapoanzisha Vurugu zingine hasa na nchi za Magharibi. Kadhalika, waziri huyo wa mambo ya nje ameonya kuwa hivi sasa kuna uwezekano walimwengu wakashuhudia kutokea kwa vita vya tatu vya dunia. Bwana Sergei Viktorovich Lavrov amesema hayo katika mahojiano maalum aliyoyafanya na waandishi wa habari wa Urusi na kuwalaumu viongozi wa Ukraine kwa kudharau nia njema iliyoonyeshwa na Moscow kuhusu mazungumzo. Aidha, Lavrov amemshutumu pia rais wa Ukraine kwa kujifanya anapenda mazungumzo na kuongeza kuwa rais huyo ni mcheza filamu mahiri, lakini unapoangalia kwa kina kile anachokisema utaona kuna maelfu ya migongano katika matamshi yake. Vita vya Ukraine vimeingia katika mwaka mwingine na hasara zinazidi kuongezeka kushuhudiwa katika pande zote mbili, lakini zaidi ni upande wa Ukraine ambapo mamia ya raia wamefariki, lakini wengine kujeruhiwa na wengine kuikimbia nchi yao, ambapo hadi wakati huu wengine wanaishi kama wakimbizi katika nchi jirani. Waziri huyo wa mambo ya nje wa Urusi amesema kuwa mazungumzo baina ya Moscow na Kiev yamekwama, lakini pia amesema yanakwamishwa na watu wa Magharibi. Mimi ninadhani kwamba viongozi wa Ukraine hawana nia kuendelea na mazungumzo haya, lakini pia ninadhani mazungumzo haya yanakwamishwa na watu wa Magharibi. Tangu vilipoanza vita vya Ukraine tarehe 24 Februari mwaka jana, kumefanyika mazungumzo kadhaa baina ya wajumbe wa Urusi na Ukraine, lakini yote yameshindwa kuleta usimamishaji vita wa pande zote. Vita ya Urusi na Ukraine havionyeshi ishara zozote za kumalizika katika siku za hivi karibuni, kutokana na nchi za Magharibi kuzidi kuchochea vita hivyo na kuilazimu Urusi kuchukua hatua za kujihami kama uamuzi wake wa kuweka makombora yake mapya ya masafa marefu ya Sarmat ambayo yana uwezo wa kuanzisha mashambulizi ya nyuklia dhidi ya Marekani. Kadhalika, Urusi ilishatoa onyo kwa Marekani kwamba endapo itazidi kuingilia kati mzozo huo na endapo nchi za Ulaya zitaonyesha nia ya kurusha makombora upande wa Urusi, ni wazi Urusi itakuwa imechokozwa na hivyo kutumia silaha zake za kinyuklia katika kufanya mashambulizi dhidi ya nchi hizo. Lakini pia wakati huu ambapo China imekuja na hoja 12 za kutaka kutatua mzozo huo, bado nchi za Magharibi hazionyeshi nia ya kutaka kumalizika kwa mzozo huo na kuona kwamba pengine ni kile ambacho wanakisema kwamba China inatafuta njia ya kuipatia ushindi nchi ya Urusi. Na katika hoja 12 nchi za Magharibi wanaona kwamba pengine ni hoja ambazo zinataka kumaliza mzozo huo bila kuainisha upande wa pili, kwa maana wa Ukraine watapata nini. Kadhalika wamehoji juu ya namna Urusi inavyoweza kuondoa wanajeshi wake katika majimbo manne walioyateka, lakini uwezekano ni mdogo kwa Urusi kuondoa wanajeshi wake katika maeneo hayo kutokana na kile ilichokidai kwamba ni katika kuhakikisha inawatetea raia wa Ukraine waliokuwa wanateseka dhidi ya utawala wa Bwana Zelensky. Lakini pia ni kutokana na maeneo yote manne kujiunga na shirikisho la Urusi, na kwamba wakati huu maeneo yote hayo yanatambuliwa kama sehemu ya shirikisho la Urusi, na kwamba si rahisi kwa Urusi kuruhusu maeneo hayo kuwa nje ya Urusi kwa mara nyingine tena, labda tu wenyewe watake kujiondoa katika shirikisho hilo la Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Nikusihi uendelee kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii upate taarifa hizi kwa undani. Mimi ni Adamu Hussein Chauya, endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.